Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Ebwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa mtoano wa kombe la Azam Federation Cup ambao tumetoka kushuhudia siku ya leo ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Simba, ndiye bingwa mtetezi wa kombe hili mara baada ya kuwafunga Yanga kule Kigoma na kutwaa kombe hili, na hakika goli la Tadeo Lwanga linakumbuka katika dakika za mwisho, ambapo ifahamike siku ya leo klabu ya soka ya Simba wameanza safari ya kuanza kulitetea kombe hili la Azam Federation Cup, na kwa mujibu wa Simba wanalitaka kombe hili kwa sababu wamedai na wamesema kwamba makombe ya ndani ambayo walioataa msimu uliomalizika basi watakwenda kuyatetea. Ndio hivyo kikosi cha timu ya soka ya Simba siku ya leo kimeweza kupata ushindi wa bao 1-0. Ni ushindi mwembamba ambapo Simba walijipatia bao katika dakika ya 28 kupitia kwa Dennis Kibu mara baada ya mchezaji anayefahamika kwa jina la Pascal Sejiwawa kupiga long ball ama mpira mrefu kisha ukamgonga beki wa JKT Tanzania. Kwa utulivu ambao aliweza kuonyesha Dennis Kibu, basi akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao moja, na mpaka mwamuzi wakati anapuliza kipenga chake Ramazan Kayombo, basi ifahamike klabu ya soka ya Simba ikafanikiwa kuondoka na ushindi wa bao 1-0. Lakini kwa upande mwingine siku ya leo mchezaji Peter Banda ameweza kuonyesha kiwango cha hali ya juu, bila kusahau mchezaji anaofahamika kwa jina la Pape Ousmane Sakho ameweza kuonyesha kiwango cha hali ya juu, bila kumsahau mchezaji mwingine Jimson Mwanuke ambaye aliweza kuingia sabu, aliweza kuonyesha kiwango cha hali ya juu. Kwa hiyo kwa upande mwingine Simba siku ya leo wamejaribu kuwachukua ama kuwatumia wachezaji ambao hawakupata bahati kucheza katika michezo ya ligi kuu Tanzania bara. Ndio maana tunaweza kumshuhudia Jimson Mwanuke, Yusufu Mwilu, Peter Banda, Duncan Nyoni, wote wamepata nafasi ya kucheza. Bwana, kabla tujaendelea mbali kukujuza alichokisema Bwana Haji Sunday Manara, tuambie siku ya leo katika mchezo wa Simba dhidi ya JKT Tanzania ni mchezaji gani ambaye ameweza kukukosha siku ya leo? Bwana, ndio hivyo, Simba wamefanikiwa kuondoka na ushindi. Hebu gonga like hapo kama umefurahia ushindi wa Simba Sports Club, kwa sababu wamefuzu hatua ya raundi ya 4 ya kombe la Azam Federation Cup. Mara baada ya mchezo kumalizika, tumeweza kumshuhudia afisa habari wa klabu ya soka Yanga. Hapo awali alishakuwa afisa habari wa klabu ya soka ya Simba, Bwana Haji Sunday Manara Bugatti. Bwana amekuja na mpya mara baada ya klabu ya soka ya Simba kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Ifahamike Simba kwa sasa wapo katika mchakato wa kutengeneza uwanja wao, ambapo uwanja huu ni kumalizia uwanja wa Bunju ili waweze kuutumia uwanja wao katika mechi za kimashindano. Sasa ifahamike Simba kwa sasa tumeweza kumshuhudia bilionea Mo Dewji ameweza kutoa mchango wa bilioni 2, na sasa Simba wataandaa utaratibu ili wachezaji na washabiki kuichangia klabu hiyo ili iweze kufanikisha kujenga uwanja. Sasa siku ya leo Manara mara baada ya mchezo wa Simba na JKT Tanzania kumalizika ameweza kuposti kapu kama inavyoonekana katika video yetu. Hili ni kapu ambalo ameweza kuliposti Bwana Haji Sunday Manara, kisha likaandika hivi: changia Makolo, akimaanisha kwamba Simba kwa sasa inahitajika kuchangiwa ili waweze kujenga uwanja wao. Kwa chini Manara akaandika hivi: jamani, kuna kale ka 20B cha mchongo inabidi tukamalizie, au mnaonaje? Akimaanisha kwamba mwekezaji Mohamed Dewji aliweka bilioni 20. Sasa kwa upande wa Manara anaamini bilioni hizo ni za mchongo, kwa hiyo anauliza inabidi tukamalizie kwamba watu wachangie hilo kapu. Kisha kwa chini Manara akaendelea kusema hivi: ila hii msichangie mabilioni mengi mengi, changia mwisho buku hadi tujaze kikapu. Kikapu cha Mr. Chupli ni ka 22, akimaanisha kwamba Makolo na watu wengine wachangie bukubuku mpaka wazijaze zile bilioni 20 ambazo mwekezaji Mohamed Dewji aliweza kuzitoa. Lakini kwa upande wa Manara naamini kwamba bilioni hizo hazikuweka. Lakini kuishia hapo, tukaweza kushuhudia komenti kutoka kwa mme wa mama Diamond Uncle Shamte, kwa chini akaandika hivi: mwaka huu Makolo msipojenga uwanja na shika mjegejeo za kichwa. Ni maneno mazito hayo ambayo siku ya leo ameweza kuibuka mara baada ya Simba kuondoka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya JKT Tanzania. Bwana, kwa hiki ambacho ameweza kukisema Manara kujaribu kuongelea kwamba bilioni 20 ambazo zimewekwa na mwekezaji Mohamed Dewji ni za mchongo, una nini cha kumwambia Haji Sunday Manara? Dondosha ama mpe neno lolote bwana Haji Sunday Manara katika session ya comment. Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Bye bye.